Mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi imetakiwa kuondoa muhali katika kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao vyema kwa kuwafungua wahujumu wa uchumi na wala rushwa. Tupate taarifa zaidi.
Mamlaka hiyo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba na Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman amesema serikali itatoa kila aina ya msaada na mashirikiano kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi pamoja na wafanyakazi wake katika kutekeleza majukumu yao vyema, na kuahidi atakayewaletea vitisho atashughulikiwa yeye kwanza.
Wala usione muhali hili la nani, hili la nani. Katika swala hili hatuna mihali sasa hivi. Na mimi I will give you my full support, na nakuhakikishia Mheshimiwa Rais atakupa full support jambo hili. Mheshimiwa Rais kaanzisha kitengo hiki maksudi kwa sababu katika good governance hatuwezi kwenda kama hakuna masuala ya kuzuia baadhi ya mambo haya maovu yanayotendeka.
Akizungumza na wafanyakazi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika ukumbi wa mikutano uliopo katika ofisi hiyo Victoria Garden, Mwalimu Haruna amewataka kukinai kwa nafsi zao na kujiepusha na vishawishi vya wahujumu uchumi.
Kwanza roho yako ijikinaishe kwanza wewe mwenyewe, usije ukaghilibika ukashawishika na jambo lolote. Mtu haoni tabu kukupa chochote alichokuwa nacho ili usifanye yale kutekeleza wajibu wako. Ziba ziba mianya hii ya watu wanaopenda wakachukua mambo haya fedha hizi za rushwa na kuzizuia. Tukicontrol finance zetu na funds zetu hizi, basi pesa zitakuwa nyingi na tutajenga haraka.
Mapema mkurugenzi wa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ndugu Musa Haji Ali ameeleza kuwa kutokana na elimu anayotoa kwa wananchi na jumla ya malalamiko 14 tayari yameshapelekwa kwa mwendesha mashtaka yakiwemo ya rushwa na uhujumu uchumi. Aidha, alielezea kuwepo kwa kadhia iliyopo shirika la nyumba kwa baadhi ya wapangaji kutolipa kodi kwa muda mrefu, jambo ambalo kisheria ni uhujumu uchumi, na makontena bandarini kwa wafanyabiashara kutolipa kodi stahiki kwa kutoa orodha tofauti na bidhaa zinazokuwemo ndani ya makontena, na mamlaka imeanza kuyashughulikia kisheria. Nikiripoti ni Haji Ramadhan Suweid.
Waziri wa Afya Mheshimiwa Mahamudu Thabit Kombo amesema juhudi na misaada inayotolewa na taasisi na watu binafsi inatoa mchango mkubwa katika kukishinda kipindupindu. Mwandishi wetu ameandaa taarifa hii.
Pokea hundi ya shilingi milioni 2 na laki 5 zilizotolewa na Jumuiya ya Ismailia Zanzibar kupitia kiongozi wake Bwana Mohamed Balu. Amesema misaada hiyo imekuwa ni chachu ya kuipa nguvu serikali kudhibiti ugonjwa huu hatari.
Tunaendelea kuwashajisha wafanyabiashara, jumuiya, asasi za kiraia, wananchi wengine wowote kwamba hili janga la kipindupindu ni yetu sote. Mpaka sasa hivi serikali pamoja na mashirika ya kimataifa tushatumia zaidi ya milioni 1 kwa vifaa vilivyoletwa, michango mbalimbali iliyofika, vitu mbalimbali vilivyotolewa. Kwa hiyo tunaendelea kuwashajisha wote kwa jumla waendelee kutusaidia.
Kiongozi wa Jumuiya ya Ismailia Bwana Mohamed Balu ametoa wito kwa jamii kuhamasika kuwasaidia walioathirika, kwani hilo ni janga la kitaifa linalohitaji nguvu ya pamoja.
Kwa matatizo kama haya, kila mtu achangie kwa hali na mali, kwamba wananchi wewe, kama mtu anaweza na Mungu kamjalia kampa 10, basi angalau mbili alete asaidie wananchi wenzake.
Mkurugenzi idara ya kinga na elimu ya afya Dr. Mohamed Dahoma amewataka wananchi kujitokeza katika kushiriki kufanya usafi katika maeneo yaliyoathirika na ugonjwa wa kipindupindu.
Ningechukua hadhara hii kuwaomba wananchi na asasi za kiraia wenye nia njema. Kutakuwa kuna kazi za kijamii kusafisha za usafi za kijamii. Kutakuwa kuna mitaro, makaro. Kwa hiyo wizara kitengo chetu cha elimu ya afya ya kitaifa kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya wamepanga kesho saa 2:30.
Nikiripoti mimi ni Hadia Kombo, ZBC.